Na hapa tuko Dar es Salaam Zoo. Tuko na ndugu yetu atajitambulisha ni nani na anahusika na nini katika banda hili.
Kwa jina naitwa Hamisi Chite. Na mimi hapa niko ni mdau kutoka Dar es Salaam Zoo. Niko hapa kwa ajili ya kukaribisha wageni. Pia tumeleta wanyama aina tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaanza na ndege hapa. Ndege tuliona hapa tuna jamii mbili za ndege au spishi mbili za ndege au koo mbili za ndege. Kwa moja ambayo inafahamika kama ni korongo taji, ambayo ndege huyu anafahamika kama ni crown crane au grey crown crane, yule kule yule mwenye kishungi yule. Ehe, yule pale anafahamika kama ni grey, yule pale anafahamika kama ni grey crown crane kwa Kiingereza. Kwa Kiswahili anafahamika kama ni ndege taji. Ambayo ndege yule asili yake ni Uganda. Hata kwenye nembo ya taifa pia unaweza kumkuta kwenye ya Uganda. Na hapa pia kuna ndege moja ambayo inaitwa tandawala. Huyu tandawala kwa Kiingereza anafahamika kama ni coal bustard. Wote ni jamii ya korongo, ila spishi za korongo zimetofautiana. Hawa wenyewe wanakula nafaka. Ni ndege wa staarabu, ni ndege ambao wanapendana pia kuishi. Lakini isipokuwa kuna mmoja anakuwa ni mtemi huyu hapa kidogo, ndio maana partition hapo kidogo wawe tofautiana namna gani vipi.
Ndege hawa wadhuru kwa binadamu?
Kwa mwanadamu hawezi kuzuru, hawazuru.
Na kwenye upande wa kuliwa?
Kwenye upande wa kuliwa pia wanaliwa, kwa sababu ndege wengi sana wala nafaka ndio wanaliwa.
Ukuaji wake ukoje kuanzia kuzaliwa mpaka kuwa mkubwa, anaishi kwa muda gani yani?
Wanaishi wenyewe kwa muda kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 10 wakiwa kwenye zoo. Wakiwa porini wanaweza kaishi mpaka miaka 15. Kwa porini unaweza kaishi miaka 15, kwenye zoo unaweza kaishi mpaka miaka 20 na kitu. 20, 21 unaweza kaishi.
Kuna magonjwa yote ambayo yanawasumbua?
Magonjwa yanakuja mfano kama vile typhoid, mafua ndio yanasumbua sana. Tupo kwenye banda la kobe. Kobe tuliona hapa kwa jina anafahamika kama Aldabra Giant Tortoise kwa Kiingereza. Kobe huyu asili yao wanapatikanika sana sehemu zenye visiwa, kama ukienda Zanzibar, Mafia, Shelisheli unapata kobe. Kobe huyu ana uwezo wa kubeba uzito wa kilogramu kuanzia 70 mpaka 80 ya uzito. Pia ana uwezo wa kuishi miaka 300 au 400. Na hapa mwenyewe alipo ana miaka 132. Kobe uzito wake. Uzito kilo 183.
Umri wake?
Umri wake ni miaka 132.
Na hapa yuko peke yake au kuna wengine wapo?
Na yuko peke yake? Kuna wengine wapo, lakini wengine tuliwasafiria. Mikoa mingi tunazimisha nane nane. Kwa wengine wameenda mikoa kule kampuni, kwenye kampuni yetu wapo wengine wamebaki.
Vyakula vyao?
Vyakula vyao wanatumia jamii za majani majani, ikiwemo kama vile cabbage. Kwa sisi ambao tunazoweza kuzipata ni cabbage pamoja na matunda mengine kama vile watermelon pamoja na matango na baadhi ya mengine matunda ambayo nakula.
Wana madhara yoyote kwenye jamii?
Kwenye jamii hana madhara kobe, isipokuwa kwamba ana faida kwenye jamii. Faida ya kwanza, kwa wale ambao wanasumbuliwa maradhi ya mgongo, kiuno, kama unaweza kukaa huyu kobe. Wazee wetu wa zamani walikuwa wanatumia kobe kukaa, unamkalia kobe, matatizo hayo yanakuwa yanaisha.
Yaani unamkaliaje?
Unamkalia kama vile unakaa juu hapo, juu yake. Akisheki yule kobe au akicheza, anakuwa wewe matatizo yanakuondolea kinamna moja ama nyingine. Kiasili. Wazazi wetu, kiasili.
Kiasili.
Yes.
Na unaamini asili mpaka leo?
Mimi naamini hivyo, nafanya kazi.
Kwa nini unaamini?
Naamini hivyo kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nasumbuliwa maradhi ya kiuno. Simama. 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 Jamani, huyu ndio kobe mkubwa. Kwa hiyo ukitaka kupanda hapa nakuwa unapanda namna hii. Una enjoy vyovyote unavyotaka kuenjoy, una enjoy jamani, sawa eh? Na hana matatizo na hang'ati kobe. Unaona? Kama unavyomuona hivi. Kwa hiyo hata unaweza ukapanda hapa yangu kuonyesha kabisa mfano.
Mpenzi mtazamaji wa Rans Online TV. E bwana, sijakaa kwenye jiwe wala kichuguu. Hapa nimekaa juu ya kobe mkubwa kabisa ambaye inasemekana na miaka zaidi ya 100 na ana kilo zaidi ya 100. Nikusii popote ulipo, kama hujafika hapa Dar es Salaam Zoo, basi ufike ili uweze kujionea maajabu ya Mungu juu ya viumbe vyake alivyoviumba. Endelea kubaki nami mpaka mwisho. Asante.